Ikiwa Mwenyezi Mungu anawaamrisha mitume wake wakazungumze na Firaun maneno malaini, ni vipi wanandoa wanakuwa na maneno magumu? La, staki, mimi ndo nimesema hivyo, usipofanya hivi nitakuacha, usiponifanyia hivi nitakukimbia. La, ni kwa nini wanandoa hawana maneno malaini? Firaun aambiwe maneno laini, faqula lahu qawlan layyinan. Kwa nini? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda kidogo akamwogopa Mungu, moyo wake ukashtuka. Sasa ni kwa nini mume hauzungumzi vizuri na mke wako? Na ni kwa nini wewe mke hauzungumzi vizuri na mume wako? Ongea naye maneno malaini, maneno ya mahaba, maneno yenye upendo ndani yake. Na ndiyo maana tunasisitizwa kwamba lugha itakayotumika kwa wanandoa laisa lughat almal wala aljah, isiwe ni lugha ya pesa. Katika sifa bora za mwanamke bora, za mke bora, ni alhayyinatul allayina, khairu nisaikum, bora wa wanawake zenu, bora za wake zenu. Mwanamke bora ni yupi? Alhayyinatul layyina, ni yule khafifatul mauna, mwepesi, simple, lakini allayina, yuko laini.